My love, hi too. Baby, can't believe how last night went down on me. I really love how you licked my pussy.
Sasa haya, excuse me, hebu jaribu nigonge tena uone, nigonge tena uone, nigonge, guze uone.
Nani unarushia mdomo mwanamke? Eh? Nani unarushia mdomo? Eh? Hizi message zimetoka wapi?
Hebu jaribu nigonge.
Si zimekuwa kwa simu yako?
Zimetoka wapi hizi message? Hebu kwanza hizi message zimetoka wapi?
Oh,
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Excuse, habari zenu?
Hi.
Hello. Naitwa Susan and naomba kama naweza ongea nanyi dakika moja.
Okay, sawa.
Kindly. Alright, so niko kwa street, niko naomba if you can support me with one subscription. And before tuende sana, tuna record pale, tuko live on TV.
So unaturecord
No, I'm sorry kama nimerecord bila kuambia.
without even our concept anyway.
It's okay.
So what do you do uko kwa YouTube and stuff?
Okay, so for now ile kazi yenye nafanya nachukua opinion polls za watu nikiwauliza saa economy inakupeleka vipi on your side?
Okay.
Kana ni si mzuri bwana. Pesa hamna.
Hamna pesa.
Pesa hamna.
Kwani pesa ishaikuwa?
Flow ya pesa wewe uko nayo?
We kuna mahali kushaikuwa na flow mahali like ukaenda ukapata flow ya pesa?
Wewe uko nayo? Okay.
Okay, so on your side nikiwasikiza pesa, hakuna flow ya pesa and
Ehe, okay. Pesa
Hamna.
it's true.
hakuna, pesa
Hakuna eh.
Hakuna kabisa.
hakuna, hakuna pesa.
Sasa hizo ndio vitu zenye tunaenda tukiongelelea. Juu kuna wengine wanapatana wanasema, ah, mimi niko na pesa, mimi ile kitu nini, maybe education imekuwa so expensive, vitu tu kama hizo. So tuko kwa live on TV, tunachukua opinion polls, tunapeleka wenye wako kwa gava.
Okay.
Unajua juu chenye tunapitia.
Hawajui.
So after mmewapelekea wao wanatusaidia na pesa?
Si ati wanawasaidia na pesa, they can improve. Wajue okay, flow ya pesa itapatikana namna gani? Is it job creation? Is it ni vitu zishuke bei? Vitu kama hizo.
Kwa hivyo mnawasaidia wasikize watu wa ground.
Thank you. Hiyo ndio kazi yenye tunafanya.
Okay.
Tuko pale YouTube tunajiita Suzy Vibes. Tunaleta vibes from the street. Msijam. Can you
Sawa sawa.
We
subscribe to our YouTube channel?
We will.
will, we will. Yeah.
Sio sahi.
Simu yangu imezima. Simu yangu imezima. But I will.
You Suzy Vibes.
Suzy? Suzy Vibe.
And thank you so much. Na mnakaa vizuri.
You are welcome. Thank you.
Nyinyi ni mabesti.
Couples.
Best friend. Ai.
Ah, okay. Nyinyi ni?
Mbona ananianika social media na unasikia anapeleka
Couples.
Kwani hutaki gava ijue umeolewa?
opinion kwa gava?
Unasikia Kasongo alisema hataki kuoa bwana. Hautaki kupeana motivation ama unaibika?
Hapana.
Oh.
Sasa you guys are a couple.
Yeah, we are.
Mnakaa vizuri.
Na si chocha.
Ah, okay, mi siwezi chocha watu. By the way, kama mtu anakaa vizuri mi husema.
Okay. Thanks.
Sinanga roho mbaya.
Haya, asante.
Thanks.
So you're a couple. Sasa acha niwaambie, mi si ati nachukua opinion polls. Hata mkiniangalia hivi sikai mtu wa kuchukua opinion polls. Kuna watu wenye wako hiyo kiwango. Mimi kama Suzy natafuta watu wenye wako kwa ndoa. And today I was looking for a couple. Wakinisubscribe, nilikuwa na watest by the way, na mmepita exam yangu.
Okay.
So tunapeana voucher ya 10K and congratulations.
10K?
Yes.
Like 10 10,000.
Tuonyeshe.
Iko wapi?
10,000 Kenya shillings.
Wapi?
Isikuwe ni mchezo wa tauni. Si umetuuliza kaa tuko na pesa, hatuna.
Thank you. Sasa walai siwezi joke na pesa sahi.
So pesa iko wapi?
Alright. So hii pesa niko nayo kwa simu, sina kwa cash.
Okay.
Eka kwa M-Pesa yangu. Eka kwa M-Pesa yangu.
Si umesema simu imezima?
Si nitaweka SIM card kwa simu yake.
Okay, simu imezima.
Nitaweka SIM card kwa simu yake.
Si ungeweka hadi unisubscribe basi.
Sasa si hiyo 10K utaniekea, nitabuy data.
Sawa. Utabuy data.
Yeah.
Okay.
Thank you so much. Can you spare 2 minutes to ongea? At least you appreciate the person that has sponsored this show.
Yeah, sure.
What's her name?
It's okay.
Grace.
Grace. And you?
I'm Sam.
Sam. Alafu nikuweke kwa mic. Ushajiona kwa TV?
So,
Umewahi kuwa na passion ya kutaka kujiona kwa TV?
sasa kujiona kwa TV ni passion.
Si ndio?
Sasa passion aje?
Aiwe, hutaki watu wa kijiji yenu waone uliomoka huko kwa TV.
Wataniendea. Hawanipendi.
Hey, Grace and Sam. Alafu tusonge pale mbele. Mnakaa vizuri.
Okay. Asante.
Thank you.
Mmekuwa wangumu. Sasa 10K ingewatoka mngesema nini? Na nasikia mnasema pesa ipatikani.
But bado na feel tu hii ni mchezo wa town.
Alright, let me show you. Unajua Wakenya? Here you go.
Wow.
That's enough. You're like, twende nalo.
To flow bwana. To flow bwana.
Ah, okay, sawa basi.
So tunaenda kwa M-Pesa ama unatupeleka wapi?
I'm sending you M-Pesa. Nataka tutoke kwa barabara, nataka tu vibe nanyi dakika 2, at least watu wawajue. Alafu tusimame hapa.
Okay.
Director, tuko sawa? Tuko fine. Tell people subscribe kwa YouTube channel yangu.
Subscribe.
Subscribe
Where?
to her YouTube channel,
On YouTube.
The name?
Suzy Vibes.
Hapo sasa ndio bro.
Suzy Vibes.
Lakini kwanza uweke 10K kwa sim card yangu.
Subscribe.
Hey Grace, wewe umekuwa Mkikuyu sana. Wewe ni Mkikuyu?
Wewe ni tribe gani?
Mimi ni Mkenya.
Ni Mkenya.
Si hadi mimi ni Mkenya, ni wapi?
Lugha ya Kenya ni pesa.
Mbona unatafuta pesa? Where is that notion of ukipenda pesa sana we ni Mkikuyu?
Ah, inakuwa slogan by the watu wanasemanga this, not like they love money, but they are so hard work.
I personally do. I do love money.
Even me, I do love money.
Ni vile hata hiyo pesa inipatangi.
Otherwise, sawa basi.
Napenda pesa.
Hivi, I want you guys to look at that camera.
Flow ni gani sasa?
Ningetaka tu kujua journey yenu kidogo tu before I send the money. Grace and Sammy, how did you guys mlimeet aje?
Haungeweka kwanza pesa ndo itumotivate, unajua itumotivate kidogo.
Ah, inawama usikie. Unajua kwanza nataka watu kwanza wawajue tu kidogo, wajue love yenu ilianza vipi, then I send you that voucher.
I'll go first.
All right.
Or you go first.
No, ladies first as always.
So our love ijaanza hapa penye unatuona ama penye umepatana na sisi. Yetu imetoka far na kumekuwa kupanda na kushuka, lakini kupanda ndo mingi sana kuliko kushuka. And it hasn't been a walk in the park. Tumekuwa tukivumiliana. Actually, I met him at his lowest moments na we uplifted each other.
Okay. But me, I want to know specific place.
Like lowest moments yake hakuwa na kwa kukaa.
Alikuwa homeless.
Akakaa kwangu.
Eh.
So But nyumba ni yeye alikuwa analipa.
Okay, bro, nipe hiyo story. Sami, nipe, kuna details zenye nataka kujua.
Huh.
Nimesikia you met at your lowest time.
Okay.
Mlikuwa wapi ndo? Okay, mlimeet kwa barabara ukiwa homeless, you were like, "Help me with that placards. I'm homeless."
He actually had one pale hivyo Moi Avenue hapo. But story for another day. Yes.
So ilikuwa hivi.
Okay.
I got fired kwa job.
Sijova explain tena sana.
Nikafika home. Nilikuwa mlevi. And then
Akaibiwa pesa kwa ba. Ehe.
exactly. So nikaamua kwenda hike. So unajua mtu kiki lost unajipata ukijiongeleshea. And I was all of a sudden I saw her. And she didn't judge me. She listened. I thought she would judge me because of talking to myself. Lakini yeye alinisikiza. And she took me home. First love on first sight.
That day. Ish. Okay.
First love on first sight.
Si hakuna kuwekaeka na akiponyoka. But wewe unasikia alikuwa homeless. So hakuwa na option.
I love the fact that you were ready to help and host him. Little did you know that atakuwa future husband.
Kabisa.
All right.
Yeah.
So far, so good. Miaka ngapi ama miezi ngapi ama wiki ngapi since that day?
6 years.
6 years.
Yeah.
Actually, the sixth anniversary was on last month. Ilikuwa last month.
Mimi nanunua keki.
Kwa serious.
Please do.
I will.
Yeah.
Guys, 6 years and the way you look young, jovial, it's like you are in your first year.
Oh.
Ushaona watu wenye wako kwa mwaka ya kwanza vile wanakuanga na mapenzi fresh, they look fresh, flawless face.
Yeah.
Mbona kuna ndoa siku hizi, siri ni gani?
Kabisa.
Kumekuwa kuzuri?
Men are the price.
Aish.
Siri ni yeye.
Men are the price.
Siri ni yeye.
Men are the price.
All right. So Grace, are you blessed with babies ama ndo mnatafuta?
Kids.
Kids.
Yeah.
How many?
Two.
Two.
Two. First born anaitwa nani?
Just
Anaitwa Liam.
Liam.
yeah.
Can I call you Mama Liam and Baba Liam?
Yeah, sure.
Yeah.
If you're okay with that. Niache
Yeah.
Yeah.
kuita majina past that.
Yeah.
Yeah.
Sawa basi. So Mama Liam, Unakaa vizuri. I want you to look at that camera. Alafu tusonge hapa mbele. Mtu wa, eh? Director ananiambia hao watu wanakaa vizuri, hebu wakaribia. We okay here? Thank you. Usijifiche. Unakaa vizuri by the way. Ni very rare kusikia mwanamke mwingine kuambia unakaa vizuri. Si ni ukweli?
Yeah.
But unajua we ni opinion unaokota data.
Ni open. Sawa, Mama Liam, ningetaka kujua those 6 years you have been kwa kina ndoa. What are some of the challenges zenye unapitia kwa hiyo ndoa yako? Ama yako it's mapenzi tu, you don't face any challenge.
Challenges, like challenges zinakuanga kila mahali, be it ndoa, be it workplace, be it venye una relate na watu. Kama bado hiyo ni challenge, sio ni challenge wewe ukishoot content yako, ama hiyo si challenge kwako?
Challenge.
So as usual, challenges are there na nimeendure a lot. I won't lie to you nikwambie it was a walk in the park. Imekuwa tu God's grace. Yeah. From taking him as a homeless nigger to being my babe, to being my husband. So you can imagine the challenges.
Your heartbeat.
Yeah. So you can imagine the challenges in between, in between, in between. And there we are. Not that we are that perfect couple. Si hata wewe unaona ameandika broken promises.
6 years.
Hey.
6.
Hey, I hope you don't have those broken promises.
He has.
Ah, what do you mean?
Yeah. Ina depend tu na vile we unachukulia. We mapenzi usieke kwa roho.
Ah, usinidanganye. Mbona uko kwa hiyo ndoa ya 6 years?
Sieki mapenzi sana kwa roho. Si kuna ile part najipenda na part napendana. So you have to balance.
Hey, ni sawa. Baba Liam, you as a boy child, ni challenge gani unapitia kwa hii ndoa?
Sema. She's the boss lady. She's the boss lady. Mambo ya nyumba achia mwanamke. Acha, acha tu. Wewe enda piga shughuli zako, mwachie nyumba. Wewe ukikuja tu ni yake. Fika kwa nyumba ni yake, territory ni yake. 6 years, tumetoboa bwana.
Wow. And you're going far.
Yeah.
Far places.
Sawa basi. So, I want to give you an opportunity to advise people about marriage. Maybe, Mama Liam, kuna msichana pale maybe alidivorciwa kwa first marriage. There is another one planning a wedding maybe next week. What can you tell them? Kwa kina ndoa kuko vipi? Wakuja ama kwanza wapose waseme, hii beria hii season wacha kwanza ipite. What can you tell them?
Or like kwani kuna kuanga na ile bell inakujanga wana reject.
Si ndio?
So unataka ni a random advice.
Yes.
You try your luck. Hiyo luck yako labda ni the seventh. If kama ni kudate ndo upate your lib, hata kama watakuwa 10, you go for it.
Eish. You go for it. It doesn't matter kama ni 7th, the 8th, the 9th, maybe it's the 10th.
Yeah. The fifth ikikataa, ramba glucose, application letter.
Hey! Hapo sasa ni hakuna mambo ya oh, I'm done with it.
Na hapana. Na hapana. Tutapumzika mbinguni.
We, sawa.
Hakuna time ya kulia. Hapana.
Hakuna kulia.
Nisipate mtu mahali analia.
Hey. I guess you're God sent. Nimelia sana, but according to vile umeni advice,
You should look for me for therapy.
you're the perfect person.
Yeah.
Alafu ulikuwa unakataa kwa nini?
Yeah. Zero cost. Bora ununue za macho.
Sawa.
Ununue mango eye.
Ai.
I'll advise you accordingly.
Sawa. Baba Liam, I want you to look at that camera. Can you advise young men? Siku hizi wanaume hawapendi. I know you have a lot of friends wenye hawajaoa. Is it true?
Yeah.
What can you tell them? Look at that camera. Utaweza waambia vipi kwa kina ndoa kuko vipi according to your marriage ya 6 years kuko vipi?
Aha. No. Kitu naweza star kusema ni bro, usiangalie figa jo. So, usiangalie urembo, angalia ndani.
So beauty fades.
No, beauty is with the behold. Urembo ni yenye iko ndani yake. Yeye ni mrembo wangu juu kenye iko ndani yake ndiko nilikuwa nataka kwa maisha. So Let it be real.
But bado hizo words amepeana, ikifika ni men wanapeana, don't take them too serious. Men can disappoint.
Ah, how can they disappoint? I don't see in that relationship.
Sasa
Mama Liam, wewe unatupoteza. Mbona?
Si umesikia hiyo advice anakupea? Usi take that serious, sasa you fall into it. You fall into trap.
No, I want boy child to marry. Skiza. You see, Mama Liam amewadvise us girls. Amesema kulamba glucose. Baba Liam yeye amesema as a boy child usiangalie looks, looks are deceiving.
Yeah, they are.
Ebu kama Thank you.
Kila siku.
Kama mwanaume, ebu angalia uko ndani.
Angalia ndani yake. Angalia
Chenye amebeba.
Sasa utaangalia aje ndani?
kenye amebeba ndani.
Saa heart yangu utaiona aje?
Maybe there's a way vile alikuangalia and wanakuanga na sijui ni telescope, kuna vile wana zoom huko ndani.
Hakuna.
Ah, ah. Bro, you never know, but when you see, you know.
Hiyo time nilikuwa na nyash. But saa ikaisha. So I think anasema unafaa kuangalia ndani juu chenye aliona day one hakioni. Men can lie.
Ilienda.
Men can lie.
Okay, ililimia at least basi irudi.
Men can lie.
Sawa basi.
Men can lie.
I've enjoyed the fact that tumespend na nyinyi and you people are the right people. By then nimekuwa nikitafuta. You're gonna come to our studios to advise people about marriage. Naona mko na vibe and you're so real.
Where are you located?
I'm gonna tell you our offices mahali ziko.
Okay.
Ni sawa? We gonna communicate and every Tuesday Naweka, sijatoka bado, we're still here.
So 10,000 hujaeka? Okay. Okay.
10K lazima niwaeke. Not only that, kuna kitu sikuwa nimewaambia.
Okay.
We are looking people you can be ambassador wa Suzy Vibes. Mnakuja kwa studio zetu every Tuesday. I want people to know that kuna true love. Kuna watu wanasemanga marriage is a scam. Marriage is...
Marriage is for the fool, but it's true.
Thank you.
Yes.
Ah.
Oh, ehe, endelea, endelea. Topic for, that's not topic for discussion. Ehe.
Sawa basi. Do you have true love kwa street? Kuna true love?
Iko, iko.
Iko.
Sio ndio tu yenye tunatafuta. We want people at least wajue.
Okay.
Watu wanasemanga mapenzi iko na wazungu, hapana.
Ah, ah.
I want people to know that mapenzi si Valentine's Day. It's any day. Unaweza amka upeleke msupa wako mahali, mwambie, "Babe, you know what? Leo nataka tukupeleke mahali, we spend a day together. Tu enjoy, tujikumbushe enzi zenye tulikuwa tunakatiana." Si ni sawa?
Tuku kabisa.
Sasa nataka kujua, Mama Liam, unashikanga simu ya mpenzi wako?
Mbona nichukue? What business do I have with his phone?
Nikuuliza tu.
Mimi si PA wake.
Kwa ndoa phone no go zone.
Mimi si PA wake. Why should I take?
Ni no go zone.
Okay.
Hiyo ni mali yake, hii ni mali yangu.
Mbona nitafute kilio? You know what you seek, you get what you seek. So sitaki kuseek anything kwa hiyo simu, so I don't want to get anything in return.
Oh. Unashikanga simu yake?
La.
I guess that is the secret. Your phone is a no-go zone. Same case applies to me.
His phone, his phone. My phone, my phone.
Your I guess that's the reason as why you're together for those 6 years.
Period. Hapo hakuna topic of discussion.
Because whatever you're looking for, you're gonna get it. Si ni kweli?
Yeah.
Kabisa.
Sawa basi. Mziki Baba Liam.
Mine.
Mine. Iko na love emoji ama haina?
Heart emoji mbili.
I love that. Umemsave aje?
Huu ni sunshine.
Sunshine. Eh, you can't even see.
Kabisa.
You can see the scorching sun.
Sawa basi. So, tunakuanga na a final test to know you if you guys are truthful.
Aha. Okay.
So
Unajuaje?
Aha.
You're gonna give me your phone. Same case, you give me your phone. Nikipata umemsave mine na wewe sunshine, then you qualify to win that 10K.
Yeah.
there we go.
Hey!
But wait a minute, 10K haujaeka bado?
Sasa, hiyo ndio test ya mwisho.
Ndio.
Do you know why I'm asking for your phone?
No.
Because I want to know if you are truthful to each other. Kusearch tu jina nipate if it's mine without hearts, red heart. You win that 10K.
But nikisign pale, you know we did a wedding. Nikisign pale niliambiwa nothing, literally nothing should come between us. So why are you coming between us?
I'm not coming between the two of you. I just want to know if you are truthful to each other.
But he knows I'm truthful.
And I know he's truthful as well.
Even me, I can even tell, but remember the person who has sponsored this show anakuanga ameniambia, "Suzy, by the way people talk, how they dress, you can't judge them. This is a small test kuconfirm tu kama umemsave mine and you Sunshine. Sitaki nipate kama umemsave babe, just know that 10K inakutoka. Niambie tu mapema mapema. Kama ni thank you.
Nimemsave mine.
Nikipata ni Baba Liam, 10K inakutoka. Wacha tu niwaambie ukweli. Nikipata pia umemsave Mama Liam ama sweetheart, sio Sunshine, 10K inawatoka.
Sawa.
Can we agree on that? I want to know if you are truthful.
There we go.
So simu iko na moto na ulikuwa unakataa kunisubscribia.
Sasa siko 1%.
Hey.
1% si ndo uniekee pesa ifunguke.
Aki Mama Liam shwari.
Ijafunguka vizuri juu lazima M-Pesa ikuwe na pesa.
Okay. Oh, Mungu. Kai, umenitumia kina nani leo? Yaani imagine ananiambia ati simu inazima. But time yenye nasikia pesa inatumwa ati simu na ulikuwa umesema imezima kwa nini?
Iko 1%.
It's okay.
We angalia nimesave yeye aje uniekee hiyo 10,000.
Wacha niweke lifesaver kwanza. Ni unlock. Mahali kuna pesa ni sawa tu. It's okay.
Nani apendi pesa? Nani apendi pesa?
Hata majani imesema.
Hey, imesema wanapenda pesa.
Okay. Aha. Nione kama umeseviwa jina love.
Na ujue chenye unatafuta utapata.
Mi kipata ni mine, I'm okay. But lazima ni confirm kama umemsave babe. Ikileta babes inakutoka. Kulana. Nione kama ni sweetheart ya Airtel.
Na usiende kwa M-Pesa.
Ah, no. Unless kama umemsave nini, siguze M-Pesa, ndafuta nini, love, sweetheart, babe, kitu kama hiyo. Okay. Sasa kuna hujamuita, hujamsave babe. Okay. Sasa ona 10K ingekutoka. Na haijazima nikisearch.
Iko na 1% ya hiyo message ya M-Pesa.
Ah, Amevalia hii ndo yenye tu ni furaha tu. Una enjoying hii maisha? You have a vibe. Uko na wife ako na vibe ingine.
Kabisa.
Vitu za social media zisikudanganye. Unaona behind the scene it's the most important one.
Ulisema umemsave aje?
Sunshine.
You will be my sunshine. Sunshine, unafanyanga kazi gani?
Mimi mechanic.
Atafanya kazi gani?
Mimi ni mechanic robot.
Oh. Na wewe mama unafanya kazi gani?
Mimi nakuanga na makazi mingi, so ina depend unataka kujua area gani sana sana. I do farming,
Eish. Oh. You can do anything.
Any business.
Hiyo. Hiyo ndio roho yenye tunataka saa hiyo. Okay. So kidogo, just want to talk to your wife, Mama Liam.
Kwani kuna shida?
Ah, hakuna shida. Nimeona anatengeneza magari vizuri sana. So in future nikinunua gari by then I'm gonna recommend yeye. So kuna message nimepata hapa na alikuwa amedelete. Nimesearch jina love.
Like a love message, message ya business.
Nimesearch jina love ikaniletea kwa hii namba.
Okay.
Hii 0702 ni yako?
No.
Okay. Hello my love. Hi too. Baby, can't believe how last night went down on me. I really love how you licked my pussy. That's nothing, mama. I can make you come anytime you need me to. My love, I don't know why you are still with that thing you call your wife. What do you mean? So you just leave that thing and come to me, mommy, instead. And I promise you that you will be the happiest man in the world. I'm willing to do anything for you, mama. I love you. I love you too.
Seeing is believing. Hello my love. What?
Ah, simu si yangu.
What's this?
Nini?
And who do you take me for?
Hii si namba yangu babe.
Don't babe me.
Hii si namba yangu. Hizi si messages zangu.
Sam.
Hello my love.
Ebu you read it for yourself before you tell me ati sijui hiyo si namba zako. Like what do you mean?
Hizi zimetoka wapi babe?
Unajua saa zingine nakaanga hivi, like saa zingine tu hivi. Ebu soma kwanza umalize, and after hapo uniambie who do you take me for? After everything we've been through tukiwa na wewe,
Sikiza, sikiza sasa drama ni ya nini?
the suffering.
Sasa drama ni ya nini sasa?
Now see you explain, okay, explain to me like a 2-year-old baby. You explain to me like after ile kila kitu yenye yote. Haya, wait a minute, wait a minute. Hiyo siku ulinipigianga simu, si ndio?
Si ndio?
Ebu acha kukaa ni kama unasoma, ni kama hauelewi. Bring that phone. Peacefully, bring that phone.
Ati hiyo siku nilikupigianga simu.
Si you bring this phone.
Kwani
Okay, ulini text ukaniambianga aje?
siwezi kama home. Siwezi niko. Kwani ukuona kwa TV kunanyesha?
Reason. Oh.
Kwani kila mtu akuona?
Na mbona sikukuona kwa TV? Na mbona sikukuona kwa TV? Like, we sasa unafikirianga ni kama sikuwahi enda shule. Like, who do you take me for? Unanichukulianga aje? Mimi ni Zuzu. We unanichukulianga aje?
Yaani kwani wewe ukuona wewe kwani ukuona nikuulize kwani uko na biashara za watu zikiharibiwa na maji?
Okay, sawa. Oh, we ulikuwa na biashara.
Uko na wale watu walikufa juu ya maji?
Okay. So,
Hiyo ni swali gani unaniuliza kwanza?
oh, so all of a sudden sasa, haya, excuse me, hebu jaribu nigonge tena uone, nigonge tena uone, nigonge, nigonge uone.
We nani unarushia mdomo mwanamke? Eh? Nani unarushia mdomo? Eh? Unajua kenye mimi hupitia nikienda kazi wewe?
Nigonge tena uone. I don't know, na sitaki kujua, nigonge uone.
Eh? Unajua?
Oh, so umeanza.
Unajua? Eh?
Oh, umeanza sasa.
Na kulisha, ngoja ngoja ngoja, hapo unarusha mdomo na kulisha.
Wewe unanilisha.
Nikulishie wazazi wenyu. Ngoja kwanza.
Mimi nilikuchukua ukiwa homeless.
Eh? Nikachukua ngoja.
Afadhali mimi unanilisha. Oh, so hata you have the audacity ya kunigonga.
Yaani nikiingia kwa nyumba shewe ni ushawahi niuliza nimepitia nini?
Oh, so kwa TV, oh, kwa TV kulikuwa na watu walikuwa naenda na maji, ehe, biashara, ehe.
Eh?
So
Ama na nikifika kwa nyumba unaonanga nini msalaba mwekundu, eh? Saa zote ni kutoka kitchen tu na file kama chief, eh?
hey, men.
Ati babe, babe nataka hii, babe nataka hii, babe nataka hii.
Aki men.
Mam hana, bro hana.
Men are just funny creatures.
Eh? Hebu tukuulize wewe mwanamke, hizi message zimetoka wapi kwanza?
So you just answer. The question is so simple.
Hebu nyamaza wewe.
Ebu niguze uone.
Hizi message zimetoka wapi?
Ebu jaribu nigonge.
Si zimekuwa kwa simu yako?
Zimetoka wapi hizi message? Hebu kwanza hizi message zimetoka wapi?
Oh, so you are shifting
Eh?
Si ziko
the blame.
Hebu nakuuliza.
Oh, you are shifting the blame on her.
Hapana, nakuuliza wewe ulisema ati ni Oh, wewe ni lele wewe.
Oh. You at it again. Oh, you at it again.
Ah, nakuuliza wewe ni lele, eh? Ah, ama mnajuana?
Oh.
Ah, mi sijui na huyo na
Eh, mnajuana, si ndio?
Oh, okay.
simjui.
Eh, mnajuana?
Nikuletee microphone.
Tukae na wewe miaka 6, huyu amekuja dakika 2 ushamwamini.
Nakuuliza nikuletee microphone.
Na ngoja hebu nijibu.
Excuse me, and don't raise your voice on me.
Wewe, hebu ngoja wewe.
Ebu don't raise your voice on me. Itonga kuringa okue.
Niwe kwanza.
Hey.
Hebu wewe mwanamke nikuulize, unanijua?
Ebu don't raise the voice on me.
Mi sikujui.
Aya, hizi message zimetoka wapi?
Na unanirusha.
Si ziko kwa simu yake.
Mnajuana, mnajuana.
Mi hatujuani.
See you just, it's so simple.
Mnajuana. Hebu ngoja kwanza.
Ebu na wacha kunishika. Ebu.
Hebu nikuulize.
Hey, ebu jaribu
Eh? Ngoja, ngoja, ngoja,
Usiniweke kwa hizo
nirushe tena.
ngoja, ngoja.
vitu zenu.
Jaribu nirushe tena.
Hizi message zimetoka wapi?
Si ziko kwa simu yako?
So, kama utakamka nyumba, babe, babe.
We, ebu excuse me.
Kama utakuja kwa nyumba tusovishi.
Don't even babe me. Don't even babe me. Don't even babe me.
Ah, unajua kitatu ongea, unajua kwenye utanipata. Unajua kwenye unapitia, sawa? Umenisikia mwanamke wewe?
Sasa mi nimefanya nini?
Yeye amefanya nini?
Umenisikia wewe?
Nimefanya nini?
Yeye amefanya nini?
Wait.
Mamengo.
Nakuuliza yeye ebu nigonge uone.
Ngoja, ni mimi tunaongea na wewe kwa simu. Sasa nitapitia hii barabara ni yako.
Nakwambia utatambua.
Gender violence. Gender violence. Ebu nigonge uone. Ebu you come and explain to me. Kuja hapa. Come you ebu niguze uone. Niguze uone. Aya. Niguze uone. Cheki huyu niguze.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.